John F. Kennedy alikuwa mtoto wa pili katika familia ya watoto 9. Baba yake alikuwa mfanyabiashara maarufu na ukoo wa Kennedy una asili ya Kiirishi. Katika vita kuu ya pili ya dunia ilipoanza, alijiunga na jeshi la wanamaji. Mnamo mwaka 1943 alijeruhiwa katika shambulio lililofanywa na ndege za kivita za Japan. Mwaka 1947 alianza kujiingiza katika siasa na mnamo mwaka 1960 alichaguliwa kuwa rais wa Marekani. Aliuawa kwa kupigwa risasi tarehe 22 Novemba mnamo mwaka 1963. Atakumbukwa pia kwa kutetea haki za watu wote bila kujali rangi. Alisema, Wamarekani wasiulize Marekani imewatendea nini, bali wajiulize kwanza wao wenyewe wameitendea nini nchi yao. Mpaka leo sababu yake ya kuuawa kwa kupigwa risasi haijulikani. Baadhi ya taarifa zinasema kuwa John F. Kennedy alikuwa akijiandaa kufutilia mbali the Federal Bank of America iliyobuniwa miaka ya 30. Hii ndiyo benki inayochapisha dola kisha kuziuza kwa serikali kwa faida. Benki hii inamilikiwa na watu binafsi ambao ni wazayuni wanaojiita Wayahudi feki leo hii. Taarifa zinadai kuwa angefanikiwa kufanya hivyo, angeasili vibaya mipango ya wazayuni ya kuitawala Marekani kama ilivyo hivi sasa na hatimaye kutawala ulimwengu wote. Baada ya kuuawa kwake, jambo la kwanza lililobatilishwa na mpango wa kufuta Federal Bank na kuweko tu na National Bank itakayomilikiwa na serikali ya muungano wa majimbo ya Marekani. Benki hii ndiyo chanzo cha matatizo yote ya kifedha na hakuna raia yeyote wa Marekani anayethubutu kuigusa. Ukilijadili kirefu suala hili watakuambia wewe ni antisemitiki na huenda ukapigwa marufuku kuingia Marekani, Uingereza, Ufaransa. Haya yote ni makoloni ya Wazayuni. Ndiyo maana nchi yeyote ambayo benki yake haimilikiwi na watu hawa wa Federal Bank huchukiwa. Utafiti zaidi unaonyesha pia kwamba ni nchi tatu tu duniani mpaka kufikia mnamo mwaka 2011 ambazo benki zao kuu hazimilikiwi na familia za Rockefeller na wengine. Nchi hizo ni Iran, Korea Kaskazini, Cuba, na ndiyo maana nchi hizo zinachukiwa sana na nchi za Magharibi. Hawa watu wa Federal Bank ni watu hatari sana. Hawa ndio hao wanaojiita Wayahudi, lakini ukweli hawa watu ni Wazayuni, wapo pale Israeli kwa matakwa ya Marekani, Uingereza na kadhalika. Ndiyo maana pale ninaposema waliopo pale Israeli si Wayahudi halisi, mtu inabidi uelewe. Kwani pale wapo kwa mkakati maalum wa kutaka kuitawala dunia na kujiaminisha kuwa wao ndio taifa teule la Mungu, lakini sio. Hii ni stori ndefu sana kuhusu hawa watu, ila tambua dini hizi za watu weupe zimetuharibu sana sisi watu weusi. Hawa watu ni wabaya sana, ndio waliosambaratisha Soviet Union na architect wa Soviet Union na Communist ya China. Zote hizo hawa ndio waliosambaratisha, hasa pale wanapoona zinataka kupingana nao. Hiki ndicho kilichomponza John F. Kennedy. Lakini serikali ya Marekani inasemaje upande wa pili? Ijapokuwa mauaji ya Kennedy yalitokea tarehe 23 Oktoba mnamo mwaka 1963 katika mji wa Dallas kwenye jimbo la Texas, yalileta mshituko mkubwa, lakini wakati huo huo yaliibua pia maswali kadhaa yaliyokosa majibu. Simulizi rasmi za serikali ya Washington kuhusu tukio hilo zilikuwa ni kwamba rais huyo wakati huo wa Marekani aliuliwa na Lee Harvey Oswald, ambaye naye pia aliuliwa siku ya pili yake na Jack Ruby wakati anapelekwa mahakamani huku akiwa amezingirwa na walinzi na waandishi wa habari. Tangu nusu karne moja iliyopita, kuna mlolongo wa masuala ambayo yamekuwa yakizishughulikia akili za raia wa kawaida, wasomi na wanahistoria wa Marekani kuhusu mauaji ya John F. Kennedy. Miongoni mwa maswali hayo ni nani alikuwa muuaji halisi wa Kennedy? Mtu aliyefyatua risasi alimuua rais wakati huo wa Marekani kwa nia na madhumuni gani? Kuna siri gani ambazo zitabakia zimefichika milele kwa kuuliwa kwa Oswald? Na mwisho kabisa ni John F. Kennedy aliuliwa kwa lengo gani? Uchunguzi uliofanywa baada na Congress ya Marekani. Kwa mfano, uchunguzi huo haukuweka wazi kama Oswald alifanya mauaji hayo peke yake. Na hata baada ya yeye kuuliwa, mahakama haikuweza kumtangaza mtu huyo aliyempiga risasi kama ana hatia. Utata huo uliongezeka zaidi mwaka 1992 wakati bunge hilo la Marekani lilipochukua hatua ambayo ni nadra kushuhudiwa.
Lilipoamua kuahirisha kutangaza hadharani nyaraka zinazohusisha na mauaji ya Kennedy hadi miaka 25 baadaye, yaani mnamo mwaka 2017, ili hali kwa mujibu wa katiba Marekani, nyaraka nyingine za siri za serikali zimekuwa zikiwekwa hadharani baada ya kupita miaka 30. Kwa sasa kuna watu na makundi kadhaa yaliyoko kwenye orodha ya washukiwa, kuanzia viongozi wa shirikisho la Kisovieti la Urusi ya zamani, Fidel Castro wa Cuba na genge la Mafia, mpaka taasisi za kisiasa za Marekani, shirika la ujasusi la nchi hiyo CIA na jeshi na mashirika nchi ya Marekani. Kubainika waongozaji na watekelezaji halisi wa mauaji ya John F. Kennedy kunaweza kuweka wazi upande wa pili wa sarafu ya siasa na utawala ndani ya Marekani. Pamoja na hayo, baadhi ya ushahidi unaonyesha kuwa duru tawala ndani ya Marekani zingali zinachakata kuruhusu kuweka hadharani siri hiyo iliyofichika nyuma ya mauaji ya Kennedy, ambayo yamekuwa tukio la kitendawili kisichoteguka na siri nzito zaidi katika historia ya nchi hiyo. Ni kwa sababu hiyo ndiyo maana baada ya subira nusu karne na licha uamuzi uliopitishwa miaka 25 nyuma na Kongresi, hivi sasa ni sehemu ndogo mno ya nyaraka za serikali zinazohusiana na kadhia hiyo zimewekwa hadharani. Jambo hili linabainisha kuwa manufaa na maslahi ya wengi ndani ya Marekani yatakuwa hatarini utakapofichuliwa ukweli halisi kuhusu mauaji ya Kennedy. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana kuwekwa hadharani nyaraka zilizosalia za mauaji hayo kumeahirishwa hadi tarehe isiyojulikana. Swali lililokosa jawabu ni kwamba muuaji naye kauliwa. Hii ni HMG katika intelijensia zaidi.